Matukio Live TV habari.
Taifa la wote kwa maslahi ya wote, maana yake ni kwamba tuwe na miji ya wote kwa maslahi ya wote. Wamachinga wana haki ya kutumia miji kama alivyo mtu mwingine yeyote. Kwa hii mambo ya fukuza fukuza, wamachinga wakipanga bidhaa zao barabarani, migambo wa halmashauri, migambo wa manispaa wanakuja kuwafukuza. Hii ni kwa sababu fikra zetu, tumejenga miji kwa mawazo ya kizamani. Uchumi wetu ni uchumi ambao hauzalishi ajira, unazalisha wamachinga. Kwa ni lazima unapopanga miji yetu utambue una vijana wako ambao hawana kazi katika stendi ya mwendokasi ambapo watu wanaingia na kutoka. Kuna mtu atahitaji kununua embe, atahitaji kununua maziwa, atahitaji kununua sigareti, atahitaji kununua maji. Tuweke mifumo ambayo unapodesign, unapofanya usanifu wa infrastructure kama hiyo ya mwendokasi, unaweka na maeneo ya wamachinga. Hapata kuwa na vurugu, utakuwa umejenga mji wa wote kwa maslahi ya wote. Leo tunaitaka serikali, kama haijawa na jawabu la kushughulika na swala la wafanyabiashara wadogo, isiwafukuze kwanza, ipate kwanza jawabu, alafu ndio ikae nao kuweza kupata hilo jawabu. Haiwezekani unakuja kuwanyang'anya watu mali zao, unawatia ufukara, unawafukuza, alafu unasema tujadiliane. Hata akijadiliana na wewe atapata wapi mtaji wa kufanya kile ambacho alichokuwa anakifanya? Chama chetu kinataka tujenge miji ya wote kwa maslahi ya wote. Tunataka tuweke mazingira ambayo machinga anaweza akafanya shughuli zake bila kumbugudhi mfanyabiashara mkubwa, bila kumbugudhi mpita njia, na vile vile watu wengine nao wakafanya shughuli zao bila kuwabugudhi wafanyabiashara wadogo. Na yanatokea kwenye ndugu wana Mbagala, nafahamu pamoja na kwamba kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa, leo tunafanya mikutano na kadhalika, lakini sisi kama chama na mimi kama kiongozi wa chama hiki ninajua Watanzania wana njaa. Mna njaa, mna njaa. Gharama za maisha zimekuwa kubwa sana. Watu waliokuwa wana uwezo wa kula milo mitatu kwa siku, sasa hivi wakijitahidi sana watakula miwili, lakini wengi wanakula mlo mmoja kwa siku. Bei za vyakula zimepanda sana. Bei za maeneo mengi zimepanda, tunafahamu. Na wajibu wa serikali sio kutoa maelezo ya kwa nini bei za vyakula zimepanda, sio kutoa maelezo ya kwa nini gharama za maisha zimeongezeka. Wajibu wa serikali ni kutoa majawabu yaliyo ndani ya uwezo wake. Tunafahamu serikali yetu haiwezi kwenda kuzuia vita ya Ukraine, tunajua. Tunafahamu serikali yetu haiwezi kwenda kuzuia kupanda kwa bei ya mafuta kwa sababu sisi hatuna mafuta, tunajua. Lakini tunajua serikali yoyote makini ina uwezo wa kuhakikisha kuna chakula cha kutosha kwa ajili ya wananchi wake. Hatuagizi mahindi kutoka Ukraine. Hatuagizi maharage kutoka Ukraine. Hatuagizi mchele kutoka Russia.
Haya ni mambo ambayo yanaweza kufanywa ndani na tukaweza kuhakikisha raia wetu wanapata gharama nafuu za maisha.
Matukio Live TV, habari.